Pengine kuna msichana ambaye unapitia kipindi kigumu kwenye maisha yako. Mimi napenda sana kusema kipindi chembamba. Biblia inasema ukaniite siku ya taabu, nami nitakuokoa na utanitukuza. Kusoma kwenye Zaburi ya 50 mstari wa 15. Kwa hiyo inawezekana mtu umemwita Mungu, Mungu amekujibu, pengine hata Mungu anaweza kama amenitumia mimi nije nikwambie kitu ambacho kinaweza kukusaidia kupata amani sasa. Maana wengine unakuta Mungu naomba amani, Mungu anazungumza na wewe, uchungu unakuwa umezidi kiasi kwamba hata kuona kwamba Mungu anazungumza inakuwa ni ngumu. Sasa leo nitakusaidia ni vitu gani ambavyo vinaweza vikakusaidia kupata amani kama binti ambaye ni Mkristo. Unaelewa? Hivi vitu Mungu alinifundisha mimi na mimi nawafundisha nyinyi, kwa sababu nimepitia vipindi vyote na bado sometimes napitia, lakini kubwa zaidi ninajua kabisa kwamba Mungu ananipenda sana. So kitu kwanza ambacho kinaweza kukusaidia kupata amani ni kwa kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Unaelewa? Itakusaidia nini kupata ulimwengu wote halafu kukosa uzima wa milele? Itakufaidia nini? Unaelewa? Kwa sababu ni kweli umepata ulimwengu wote, lakini amani hauna na uzima wa milele hujui kama utaupata. So kwa msichana yote ambaye ni Mkristo, kitu pekee ambacho kitakusaidia wewe kupata amani ni kwa kumkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa kuamini kwamba Yesu ndio njia pekee ambayo itaweza kukusaidia kupata amani. Kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Unaona, kusoma kwenye Yohana 14 mstari wa 6. Na hilo limethibitika wapi? Tumemuona mwanamke Msamaria ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4. Yule mwanamke hakuwahi kuwa na furaha wala hakuwahi kuwa na amani. Kwa sababu the moment ambayo Yesu anamuuliza umeolewa, anasema no, sijaolewa. Yesu anamwambia umesema kweli, hata mume uliye naye sasa ni mume wako wa 5. Hebu fikiria, ni kwamba ni mtu ambaye hana amani, hana furaha, anaona kama labda kuwa na mwanaume au kuwa na mpenzi ndio option pekee aliyokuwa amebaki nayo. Lakini anakutana na mtu anamwambia mimi ni maji ya uzima, mtu akininywa mimi hataona kiu tena. Anaona what? Hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nakitafuta. Anakuja kugundua kumbe amani ya pekee mtu pekee anaweza kunipa ni Yesu Kristo. Unaona? Kwa hiyo na wewe kama binti ambaye pengine umeanza kumtumainia Mungu, uko kwenye safari ya kumtumainia Mungu, nataka tu nikukumbushe kwamba amani pekee inapopatikana ni kwa njia ya msalaba. Hizi njia nyingine zote zinafuata, lakini njia kuu ambayo inaweza kukupa wewe amani ni njia ya msalaba peke yake. Kwa sababu tumetafuta amani kupitia watu wengine, tukiamini kwamba watu wengine watatupenda tutakuwa na furaha. Tumeamini kwamba tukiwa tuna pesa tunakuwa na furaha, lakini furaha ya pesa inakuwa ni ya muda mfupi. Ukipata pesa utanunua kile unachokitaka, ukishanunua utatamani tena kingine, utatamani tena kingine. Mwisho wa siku hauwezi kuwa satisfied. Lakini ukiwa na Yesu unakuwa ni mtu mwenye furaha. Kwamba despite kwamba unacho au hauna, lakini bado utakuwa ni mtu mwenye furaha. Kwa tunavyomuona Ruthu, Ruthu alikuwa ni mwanamke mchapakazi. Alichokuwa anakihitaji kwenye maisha yake si tu kuwa na mwanaume, lakini kuwa na Yesu. Ndio maana anamwambia Naomi kwamba Mungu wako atakuwa Mungu wangu na watu wako watakuwa watu wangu. Unaelewa? Kwamba Mungu wako, hakutangulia kusema watu, alisema Mungu wako, kwa sababu aligundua kwamba ndio Naomi anapitia uchungu, lakini Naomi ni mtu ambaye amefanyika faraja kwenye maisha ya watu wengine. Watu wengine wamemjua Mungu kupitia Naomi. Kumbe furaha ya kweli, amani ya kweli inapopatikana ni kwa Mungu peke yake, ni kwa Yesu peke yake. Ni njia ya msalaba ndio inaweza kukupa wewe amani, kwa sababu ukitegemea kwamba mwanadamu akupe yeye amani, yeye mwenyewe ana ups and down. Ukitegemea kwamba labda mimi nikupe amani au labda wewe mtu ambaye uko naye akupe amani, yeye mwenyewe kuna siku ambazo anakuwa hana amani, atakupa nini? Atakugawia nini? Lakini Yesu anakuambia amani yangu nawapa. Ukisoma kwenye Yohana 14 mstari wa 27, anasema amani yangu nawapa, kwamba anajua kabisa kwamba kuna siku nyingine amani yetu sisi tutakuwa hatuna, lakini ametupa ya kwake. Unaelewa? Ametupa ya kwake. Kwa binti ambaye unapitia kitu chochote, changamoto yoyote, unatakiwa kujua kwamba amani yake Kristo amekupa. Kusoma kwenye Yohana 14 mstari wa 27. Na hilo limethibitika kwa mwanamke Msamaria, kwamba mwanamke Msamaria alikuwa ni mtu ambaye hana amani. Anatafuta amani huku na huku, kusoma kwenye Yohana sura ya 4, mpaka anakuwa na mume wa mtu. Unaona kwamba labda nikiwa na mume wa mtu akiwa ananiprovidea ananipa nini nitapata amani, lakini mwisho wa siku amekuja kugundua hapana, hii si njia pekee ya kunipa mimi amani. Lakini kitu cha pili ambacho kitakusaidia wewe kupata amani kama binti ambaye umeokoka, umeanza safari yako ya kumtumainia Kristo, ni kwa kukubali kwamba ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wengi sana sio kwamba tunakosa amani kwa sababu ya mambo haya ambayo tunapitia sasa, ni mambo ya zamani.
Ni yale mambo ya Misri ndio ambayo yanatukosesha sisi amani. Unajua, mtu unaweza kuwa labda, mfano kama mimi Tabitha, pengine labda niliwahi kupitia addiction yoyote, au pengine labda ni mahusiano, ni nini, pengine nimedate na watu labda wengi, umedate na watu wengi sana. Kwa hiyo hauna amani kwa sababu unajiuliza kwamba ikatokea siku naolewa, wale watu watasemaje? Watasema kahaba ameolewa. Lakini si kweli. The moment ambayo umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio the moment ambayo umeanza safari yako mpya ya maisha, safari yako ya amani. Ni kweli hayo mambo uliyafanya, ni kweli hivyo vitu ulivyofanya, lakini ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Unaelewa? Hebu tujiulize kama leo Rahabu angeamua kusema kwamba mimi nitakaa na tabia zangu za Yeriko, nilizotoka nazo Yeriko, tusingekuwa na Rahabu ambaye alikuwa ni nyanya yake Yesu. Tusingekuwa na huyo mtu. Hata kama tuseme mtu kama Ruthu angesema nitabaki na tabia zangu za Kimoabu, tusingekuwa na Ruthu mama yake nani? Mama yake Obedi leo hii. Na tusingekuwa naye. Lakini hayo yote yametokea kwamba mtu unatakiwa ukubali kwamba mambo ya zamani yamepita. Baada ya hapo utapata amani. Kitendo cha wewe kushikilia mambo ya zamani haimaanishi kwamba Mungu naye anakuwa ameshikilia mambo ya zamani. Mungu the moment ambapo umesema mimi nimekosa, Mungu anakuwa ame move on na yale mambo, anaanza na wewe leo hii. Sasa jichunguze, angalia, je, hivyo vitu vinakupa wewe amani ambavyo unavishikilia? Unashikilia mambo ya zamani, unashikilia mtu aliwahi kukukosea, unashikilia rafiki yako aliwahi kufanyia nini. Hayo mambo hayawezi kukupa wewe amani. Ndio maana Yesu anakuambia njooni nyinyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema jifunzeni kutoka kwangu. Kusoma kwenye Mathayo 11 mstari wa 28 na 29. Anasema jifunzeni kutoka kwangu. Jifunzeni, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Unaona? Anasema tujifunze kutoka kwake kwamba Yesu alikuwa ni mtu ambaye anasamehe. Hebu fikiria, Petro ametoka kumkana Yesu, anaenda Yesu nisamehe, Yesu amemsamehe. Nani anaweza kufanya vitu kama hivi? Mtu anakusaliti leo hii, anakufanyia ubaya, nani anaweza kufanya vitu kama hivyo? Lakini tunaweza kufanya vitu kama hivyo kama tukiwa tuna Yesu ndani yetu, kama tukikubali kwamba mambo ya zamani yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wanasema chuki humchoma anayehifadhi. Wewe mtu ambaye unashikilia mambo moyoni ukitegemea utapata amani, hauwezi kuwa na amani. Waliokukosea wameshakukosea, lazima umove on. Hayo ndio maisha. Mungu ametupa maisha ili tuishi, si unaelewa hivyo? Lakini kitu cha tatu ambacho kinaweza kukusaidia wewe kupata amani kama binti ambaye Mkristo ni kwa kukaa kwenye majukumu yako. Si unaelewa? Mwanamke wa Mithali leo hii tunamsifia ni mwanamke ambaye alikaa kwenye majukumu yake. Raha ya mwanamke ni kusave, kuwahudumia watu. Unaelewa? Hiyo ndio raha yako, kwa sababu tumeona wanawake ambao waliponyeka, walikuwa na amani, walikuwa na furaha, wakina Salome, wakina Magdalena, wakina Yona, ni wanawake ambao walikubali kukaa kwenye majukumu yao. Kwa hiyo kitu ambacho kitakupa wewe furaha ni kwa kukaa kwenye majukumu yako kama mwanamke. Najua watu wengi wanaweza kusema labda mimi si Tabitha sina labda kazi, labda mimi sijui sina mume, sina nani. Kaa hudumu. Kama ni huna mume, kanisani kuna huduma, kahudumu huko. Haya, uko nyumbani, tuseme labda binti, save at home, unaelewa? Pika, wapikie watu wa nyumbani kwako, wale chakula cha mikono yako, wahudumie kwa upendo wote. Unaelewa? Wahudumie. Mungu atakulipa kwa mambo hayo unayofanya. Unaelewa? Kaa kwenye wajibu wako kama mwanamke. Hiyo itakupa amani. Pale ambapo unaona mfano wazazi wako wanasema, "Hey, jamani, binti yangu ni binti mzuri." Wanakuombea kwa Mungu. Kwa nini amani zisikupate? Kwa nini furaha isikupitie mtu kama wewe? Kwa sababu Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuongezeka. Okay, fine, unakaa kwa dada yako au unakaa kwa kaka yako, save ile sehemu ambayo upo. Lakini pia kukaa kwenye majukumu yako kama mwanamke, lazima ufanye kitu ambacho kinaweza kukuongezea kitu, si ndivyo? Kama Mungu amekupa nafasi ya kuwa na biashara, basi tumika kwenye hiyo biashara yako. Kama unaweza kufanya labda kupika, kama labda unaweza kufua, kufulia watu nguo, pengine unafanya kazi ofisini, pengine save hiyo ofisi, waone kweli sio tu kwamba tuna mfanyakazi mwenzetu, lakini pia tuna mwanamke hapa ofisini. Unaelewa? Save, Biblia inasema mwanamke wa adabu huheshimiwa. Kusoma kwenye Mithali 11 mstari wa 16. Kwa hiyo save, ishi kwenye majukumu yako ya kike. Wewe ni mwanamke. Mwanamke anatakiwa awaje? Mwanamke ni mtu ambaye ameumbwa kuwatamia, kukumbatia, kuleta amani. Watu wanatakiwa wajisikie furaha wakiwa karibu na wewe. Unaelewa? Hiyo itakupa wewe amani. Kwa nini? Kwa sababu unafanya wajibu wako kama mwanamke kwa Kristo. Tunaelewa? Na pointi yetu ya tano ambayo itakusaidia wewe kama mwanamke kuwa na amani na kuwa na furaha wewe kama binti ambaye uko siku ya leo ni kwa kukubali kuishi leo.
Kuna video inakuja ambayo unasema maisha yako ya leo ni kesho. Kubali kuishi leo, sio kesho. Kwa nini? Kwa sababu kesho yako itakuwa nzuri kama leo yako ni nzuri. Ndio maana Biblia inasema msisumbukie kesho. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kuwa unahangaika kwa kesho wakati leo yako ni mbaya. Kwa hiyo tunaangalia leo. Leo uko wapi? Unafanya nini leo hii? Ishi leo. Nikimaanisha kwamba kuna maisha ambayo pengine umewahi kuishi, labda ya uchungu au ya maumivu, au pengine labda ya furaha, alafu sasa hivi upo kwenye uchungu. Ishi leo. Naelewa, ishi leo. Tengeneza huo uchungu wako, ufanye uwe furaha ya kesho, na hiyo huzuni yako ifanye iwe furaha ya kesho. Kwa hiyo ishi leo, useme kwamba mimi labda nitakuja kuvaa vizuri au nitakuja kula vizuri labda mpaka no, ishi leo. Leo hii Mungu aliokupa. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake na mengine yote mtazidishiwa. Leo tafuta huo ufalme wa Mungu leo hii. Usiseme nimtafuta Mungu jana. Leo wekeza hapa ili uzao wako uwe hodari. Kusoma kwenye Zaburi ya 112 mstari wa kwanza inasema heri amchaye Bwana, maana uzao wake itakuwa ni taifa hodari duniani. Haya yote yanatokea vipi? Leo umemcha Mungu leo, kesho wanaokuja watapata faida ya cha leo. Kwa kama mwanamke unayetaka kuanza kuishi maisha ya amani, jaribu kuishi leo yako. Usiishi kesho wala usiishi jana. Unaelewa? Yaani kwamba kwa sababu jana uliumia, kwa sababu jana uliumizwa, basi wewe maisha yako yote yamejaa jana. Kila stori zako zimekaa ni jana, jana, jana. Yaani mimi, yaani mimi, no, ishi leo. Kwamba Mungu umenipa siku mpya ya kuendelea na maisha yangu upya, ya kukutafuta wewe upya. Naishi leo. Unanielewa? Ninaishi leo mimi kama binti. Usiishi kesho wala usiishi jana. Ishi wakati huu, kwa sababu Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Kama huu ni wakati wako wa wewe kutembea na Kristo, hebu tembea na Kristo. Usijifananishe na mtu ambaye ni wakati wake kutembea na Kristo halafu akiwa na biashara yake. Usijifananishe na mtu ambaye ni wakati wake kutembea na Kristo lakini pia ana ndoa yake. Kwa hiyo wewe ishi leo. Leo yako inasema wewe ni single, ishi leo. Tunza purpose yako leo. Usiseme, oh, mbona Sister Tabitha labda anafanya huku labda kazi, huku tena anafanya. Ishi leo. Leo yangu mimi ninaijua leo hii. Siwezi kuishi kesho yangu mimi ya mtu mwingine. Ninajua leo yangu hii. Mungu amenipa huduma leo hii nifanye. Siwezi kusema nitasubiri mpaka kesho ndio nifanye. Do it today. Tunaelewa? Utapata amani ya moyo sana. Lakini kama unataka kuishi Misri, unataka kuishi jana kwenye maisha yako, wewe na amani ni vitu viwili tofauti. Wewe na amani ni kama mzinga wa nyuki na binadamu. Nyuki wakitoka wanamng'ata binadamu, au binadamu awashe moto achome wale nyuki. Kwa nini? Kwa sababu ukisema kwamba mimi maisha yangu ya jana ndio yalikuwa mazuri sana, nataka maisha yangu ya jana. Kama maisha yako ya jana yasipokuja, kwa hiyo wewe amani hapana. Lakini kama ukisema mimi kama Tabitha, mimi Tabitha nilikuwa najiambia hiki kitu kipindi ambacho na move on na heal naendelea mbele na maisha yangu, kwamba Mungu umenipa leo ambayo inatakiwa nitengeneze matokeo mazuri kwa ajili ya kesho yangu. Kwa hiyo nitaishi leo, nitasoma Bible leo, nitashika maandiko leo, kwa sababu ninajua kabisa kwamba maandiko hayo nitayatumia kesho. Kama sasa hivi nimekaa hapa na record video yangu hii hapa, maandiko ninayotumia ni maandiko ambayo niliyaishi kwenye ile leo ambayo Mungu alikuwa amenipa kipindi hicho, lakini leo nipo kesho. Sijui kama kuna mtu sijui unanielewa. Yaani leo ninaishi ile kesho ambayo nilikuwa naitarajia, lakini katika kesho hiyo hiyo bado naishi leo, kwa sababu hapa pia pana purpose. Kwa hiyo ukiwa tu mtu wa kusema hapa mimi nakumbuka Misri nilikula na nyama, unaelekea Kanani. Kanani yako inategemea wewe jangwani sasa hivi unafanya nini. Tunaelewa. Mungu amekupa maelezo ukiwa uko jangwani. Jangwani hapo unafanya nini ili ufike Kanani? Upo jangwani, kwa hiyo hapo upo dilema. Kuna either urudi Misri au uende Kanani. Sasa jiulize, jichunguze, unataka kurudi Misri au unataka kwenda Kanani? Hapo ndipo pa kujichunguza na pa kujitafakari kama binti. Hayo ndio ambayo nitaka kuambia kwa siku ya leo. Ninawapenda sana, namwombea kila mtu Mungu amsaidie afikie kwenye hatima yake ambayo anataka. Mungu akupe amani yake, akufunike. Mungu anasema kusoma kwenye Zaburi ya 120 mstari wa 7, mimi ni amani. Kama Mungu ni amani, basi akufunike kwa amani yake, akae na wewe, akulinde na kukuongoza. Jina langu naitwa Tabitha, nakupenda sana. See you next time. Bye.